Karibu sana mtazamaji wetu kwa habari zetu za ABM TV, lakini kwanza usisahau kusubscribe na kugonga kengele iliyo upande wako wa kulia chini ya video yetu. Siku ya leo tunaongelea wasanii wawili kutoka East Africa, Afrika Mashariki. Kwanza akiwa ni Willy Paul kutoka Kenya na wa pili akiwa Zuchu kutoka Bongo Tanzania. Willy Paul ambaye anajiita Pozze kwa wakati mwingi, ambaye vile vile ni CEO na Managing Director wa Saldido International, ni mmoja kati ya wasanii tajika sana nchini Kenya, ambaye mwaka huu ameweza kuwekwa katika sajili ya tatu baada ya Otile Brown na Sauti Sol. Msanii huyu pia ambaye anamiliki lebo ya Saldido International ameonekana kushabikia sana msanii chipukizi Zuchu kutoka WCB Wasafi. Zuchu ambaye amesainiwa kwa lebo ya Diamond Platnumz WCB amekuwa msanii bora wa kike mwaka huu, ambapo hivi majuzi aliweza kupewa zawadi ya Afrima kama the best newcomer, yani msanii anayechipuka kwa nambari ya kwanza, huku bosi wake Chibu Dangote akiwa msanii bora Afrika Mashariki. Kuinuka kwa Zuchu kumeweza kuwatishia wasanii wengi sana Kenya kwa kasi yake, wakiwemo Otile Brown, Willy Paul, Masauti, Sauti Sol na wasanii wengine maarufu nchini Kenya wameweza kutishiwa na kasi ambayo Zuchu anaweza kuinuka nayo mwaka huu. Hii ni baada ya Zuchu kupata subscribers zaidi ya 600,000 chini ya miezi 10, ambapo nchini Kenya hamna msanii ameweza kufika kiwango hicho. Madai haya yamepelekea Willy Paul kumshabikia sana, na ndio maana kwenye page yake ya Facebook Willy Paul aliweza kuposti kwamba Saldido International, ikiweza kukoti, "Saldido International is looking for a female artist", kumaanisha kwamba lebo yake ya Saldido pia yahitaji msanii wa kike ambaye anazaniwa kufanya sawasawa na Zuchu wa WCB. Kulingana na madai haya inaonekana kwamba mwaka ujao ama wakati wowote Willy Paul huenda akaangusha kitu na Zuchu kutoka WCB wakati wote kuanzia sasa. Naam, tunashukuru sana kwa muda wako, na kwa habari nyingine nyingi uweze kusubscribe ili uweze kupata habari zote kutoka ABM TV. Subscribe channel ya Azo Clash Official. Vile vile usisahau kulike na kukomenti. Tunakupa habari zote. Asante.